Msimu uliopita. Yale makablasha ni majina ya kutisha ambayo atakuja kushtua.
Wewe, yale yanatishia. Fountain Gate ndio timu ambayo imecheza mechi nyingi.
Hiyo kweli. Mechi 34. Dodoma Jiji sare ya 2-2 kwenye mechi ya kwanza. Wakatufunga 1-0. Goli la uongo uongo.
Alikuwa na uongo uongo yule.
Uongo sana.
Lakini
Sawa. Alafu wale wengine wale ndio hivyo tu tena. Mambo ya jinsi gani? Lakini hamna hamna.
Mambo ya jinsi gani, mambo gani Isa?
Kama ndugu zao. Unaelewa mambo ya jinsi gani? Simba. Tuanze na hapa hapa Bongo. Na Yanga pia hapa hapa Bongo. Yaani ikiwezekana bodi ya ligi tunataka kulipa madeni ya watu wote ambao walitufunga msimu uliopita.
Nzuri. Kama na nitajie wanne tu.
Kuna watu walitufunga 5, kuna watu walitufunga 4.
Ukaanzia Kariakoo. Na jana nimekuona umepokea faili la wachezaji ambao wanataka ingie Fountain Gate. Tutegemee kuiona Fountain Gate ya namna gani ambao wanashika hizo nafasi za kwanza au ya pili. Unahisi nani atakuwa mlegevu kukuachia nafasi ya pili au ya kwanza?
Yanga
Bwana, niko na msemaji wa Fountain Gate Issa Liponda Mbuzi. Katika kitu ambacho umekifuatilia mtandaoni ni kwamba leo Fountain Gate imepokea ugeni wa wachezaji 10 kutoka nje. Nataka nijue wale wachezaji ni kwa ajili ya Fountain Gate ama ni kitu kingine, kwa sababu kama umejaribu kuangalia wana element wenyewe wanasema kwamba muonekano wao na namna walivyopokelewa ni kama wanamuhusu huyu bwana. Issa, kwema?
shwari Chagamba.
Mzima?
Fresh.
Mbona kama unatabasamu, unatabasamu fulani?
Yaani kwa namna ambavyo umeweka umepiga nongwa.
Mimi ndo nimepiga nonga au nimepiga?
Umepiga nongwa sana.
Kwa nini?
Unajua mimi kwani uliona kuna bango la Fountain Gate pale?
Sijaona, lakini ujue kama ule Issa tunautegemea kuja kwenu timu kubwa.
No, kwanza kuna mashindano ya chani ujue, ukumbuke. Inawezekana amekuja kwenye chani.
10. Issa kweli 10?
Kwani kuna ubaya Chagamba?
Sio ubaya, lakini tuzungumze Issa. Wale wachezaji wanakuhusu wale, si ndio?
Mimi sitaki kusema wananihusu, lakini wa Nigeria tunahusiana nao.
Mnahusiana nao. Na wale ni moja kati ya wale ambao walitakiwa waje kwenu au?
Yaani ieleweke kwamba tunahusiana na wa Nigeria.
Ndio.
Kwa sababu wiki kama mbili hivi zilizopita tulikuwa na makubaliano.
Ndio.
Tuliingia makubaliano kati ya Fountain Gate na City FC ya Abuja kule Nigeria kufanya biashara ya mabadilishano ya wachezaji.
Ndio.
Wao watupe wachezaji waje kwetu na sisi tuwape wachezaji waende kwao.
Mkwao.
Kwa hiyo watu watarajie kuona wachezaji wa Nigeria wakionekana kwenye timu yetu. Lakini kama ni wale sijui, mimi sikuwepo jana airport.
Jana ukwepo eh?
Sikuwepo.
Mimi nimewaona wale.
Kwa hiyo wanafanana na timu yetu.
Yaani ukiwaangalia elementi zao unaona kama wanakuhusu.
Basi tuseme inshallah. Lakini unajua ni kipindi cha usajili Chagamba.
Ndio, ndio.
Mimi sijui ni kwa nini mijadala imekuwa ni mingi. Kwa nini watu wanashangaa kuona idadi kubwa ya wachezaji kutoka taifa moja wamekuja kwenye timu yetu? Sijui nini kinawapa uoga, lakini unajua sisi tuna namna ambavyo tunafanya mambo yetu.
Sawa.
Tumechagua tuishi kwenye mtindo wetu wa maisha.
Ndio.
Sisi hatufuati mkumbo, na ndio maana hata ukifuatilia msimu uliopita Chagamba, sisi hatukutambulisha mchezaji yoyote.
Naikumbuka hiyo.
Unaikumbuka hiyo? Watu wakaiona tu timu uwanjani. Kwa hiyo hiyo ndio staili yetu.
Iko uwanjani.
Kwa hiyo tunaweza tukaleta watu hata 20 kutoka Ghana.
Lakini Issa, kweli dirisha ni la usajili sasa hivi, na jana nimekuona umepokea faili la wachezaji ambao wanataka ingie Fountain Gate. Tutegemee kuiona Fountain Gate ya namna gani msimu unaofuata?
Kikubwa sisi tunataka tutengeneze timu bora. Timu ambayo itakuwa ina ushindani, timu ambayo itakwenda kuwa bora zaidi ya ubora ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Yale makablasha ni majina ya kutisha ambayo atakuja kushtua.
Wewe, yale yanatishia yale.
Yaani unajua kwanza tunataka kulipa madeni ya watu wote ambao walitufunga msimu uliopita.
Isemu liweke vizuri.
Tunataka kulipa madeni ya watu wote ambao walitufunga msimu uliopita.
Kama na nitajie wanne tu.
Kuna watu walitufunga 5, kuna watu walitufunga 4.
Ukaanzia Kariakoo.
Tuna deni nao. Kaka, zile 5 zilikuwa nyingi sana.
Ndio. Hapo Issa ni kama zimekuumiza zile.
Zile 5? Zile 5 nataka tuzilipe. Na ndio maana tumeamua kuja na watu ambao wana roho ngumu.
Wanaweza kazirudisha zile.
Zinarudi zile kaka msimu huu, mimi nakwambia.
Wewe.
Ndio maana tumeleta watu ambao yani watu ambao hawajulikani from nowhere.
Watu ambao walikuwa hawatambuliki tuseme.
Hawatambuliki. Wao wanakuja kufanya kazi.
Haumjui unamkabakabaje?
Yaani hujui unamkabakabaje. Na tunaomba, tumeona bodi ya ligi wametoa tarehe ya ligi tarehe 16.
Ndio. Septemba hiyo.
Tunaomba tuanze nao wao. Yaani hata mechi ya kwanza huyu, mechi ya pili huyu.
Yaani uanze na yule alikupiga 5, afuate wa 4.
5 alafu 4.
Isa, unajiamini vipi?
Tuwa surprise.
Umeshakiona kikosi chako uwanjani?
So uwanjani majina tu. Kaka yale majitu yanatisha wewe.
Majina peke yake yanatosha.
So majina hiyo mijitu. Kwanza huyo kocha anayekuja kacheza Ulaya.
Kacheza Ulaya.
Kacheza Ulaya maisha yake yote. Kacheza Ulaya, kafundisha Ulaya, kwa anakuja kwenye timu yetu. Kwa tunaleta watu wa Ulaya Ulaya kwenye timu.
Ulaya Ulaya hiyo.
Watu ambao wanaongea Kiingereza tu.
Lakini Isa, msimu uliopita mmenusurika. Ile ilikuwa mnashuka Isa ile.
Tulikuwa tunashuka vipi Chagamba?
Mlikuwa mnashuka bwana Isa.
Unatukosea. Unatukosea.
Timu ilikuwa inahitaji maombi ile Isa.
Yale yalikuwa ni miongoni mwa njia ambazo tulipaswa sisi tupite ili kuyafikia mafanikio.
Ile ni ngumu lakini. Inaposadikia kwamba Fountain Gate ndio timu ambayo imecheza mechi nyingi
Alafu hiyo kweli. Mechi 34.
kuliko timu yote ya ligi kuu.
34 kaka. Alafu pia unajua kalikizo kamekuwa kafupi.
Kwa sababu nyewe mmechelewa.
Umechelewa.
Isa, mnajikwamua vipi kurudia kitu kilichotokea msimu uliopita?
Usajili mzuri.
Usajili mzuri.
Usajili mzuri ambao tumeufanya, na ndio maana nimezungumza hapo. Kuna makubaliano ambayo tumeingia na timu ya kutoka Nigeria. Lengo letu ni kuleta watu wenye hasira. Watu ambao moja wataweza kuipambania timu, lakini mbili wataweza kujipambania wao wenyewe. Na msimu huu tuna kauli mbiu yetu, yani tunakwenda na project yetu ambayo inasema Fountain Gate ni gateway to Europe.
Ukimaanisha ya kwamba
Fountain Gate ni gateway to Europe.
Europe.
Yaani ukiwa Fountain Gate wewe ni njia.
Rahisi kuiona Ulaya.
Kwani si Selemani Mwalimu kacheza?
Kwa ngoja, njia panda Ulaya ile.
Yaani Selemani Mwalimu yuko wapi kaka?
Yuko Ulaya bwana, kweli si Ulaya ile.
Alafu kuna kijana anaitwa Isa Bushiri Chuga. Huyo ndo Lamine Yamal wa Bongo. Tumemsainisha juzi miaka 5. Anadili tayari ya kwenda England.
Ni huyu ambaye tayari mmemkuza wenyewe.
Tumemkuza wenyewe.
Ndio.
Amekuja pale akiwa na miaka kama 11, sasa hivi ana miaka 15. Anadili ya kwenda Ulaya. Kwa sisi ni gateway ya Europe.
Isa, mko ligi kuu msimu unaokuja. Nataka uzungumze na wapinzani wako ukiachana na wale ambao walikupiga 4 5, zungumza nao kitu gani ambacho wanatakiwa wajiandae nacho?
Miongoni mwa timu ambazo tulistahili kuzifunga goli nyingi na tukuzifunga ni pamoja na Mashujaa.
Mashujaa.
Mashujaa 2-2 mechi ya kwanza. Wakatufunga kwao 3. Tuna kisasi na nyinyi Mashujaa.
Mashujaa kazi wanayo.
Dodoma Jiji sare ya 2-2 kwenye mechi ya kwanza. Wakatufunga 1-0. Goli la uongo uongo.
Alikuwa la uongo uongo ile.
Uongo sana.
Lakini liliingia ile.
Tuna kisasi na nyinyi. Na Mungu alitufunga tukiwa nyumbani kwetu.
Ndio.
Tuliwafunga kwao. Tuna kisasi na wao.
Hiyo si imeisha, mlifungwa kwenu mkawafunga kwao.
Alafu timu ya Masanza
KMC, amini Singida Black Star.
Singida. Timu ya Masanza ilitufunga pia kiujanja ujanja kwenye mechi zote mbili. Tena hawa kwenye wale watu ambao tunataka kwanza tulipe kisasi ni pamoja na wao.
Lakini kwa nini, yani kwa nini Masanza?
Sasa Masanza si ana mdomo mdomo. So Masanza anajiona ashamaliza. Ana mdomo mdomo. Kwa hiyo tunataka tumfunge mdomo mapema. Na ikibidi tuanze nao.
Sasa unataka kuanza na yupi, aliyekufunga 5 au hao wenye visasi?
Yaani hao watatu kwanza.
Waanze.
Simba, Yanga na Singida.
Isa, unajiamini sana.
Tena Simba tuanze nao hapa hapa Bongo. Na Yanga pia hapa hapa Bongo. Yaani ikiwezekana bodi ya ligi ratiba hii ya mwanzo wa ligi mechi zote hizi za mwanzo tuanzie Dar es Salaam. Baada hapo tunakwenda Singida.
Yaani mmalize zote hizi za hapa.
Hizo ni alama 9 ujue Chagamba.
Wacha wewe.
Hizo tunachukua 9 kwenye mkoba alafu tunakwenda kuokota okota za kina Chukuchuku akina nani na maisha mengine yaendelee.
Hesabu zimeanza mapema hizo. Lakini Chukuchuku msimu uliopita mmemfanya kitu kibaya.
Hatosahau. Kwenye maisha yake mpaka leo anaota Chukuchuku.
Kwanza alifungwa,
Kwanza tulimfunga goli nyingi, akapata kadi nyekundu na tulimpigia pasi nyingi sana.
Ndio. Mpaka yeye mwenyewe akatoka uwanjani.
Pasi milioni. Baada hapo sasa kuna wale mabinti zangu warembo warembo wakamlisha ugali na dagaa dona uwanjani.
Isa, mimi nataka upeleke ujumbe kwa Wana Fountain Gate, mashabiki wenu?
Msimu huu ni msimu ambao tunakwenda kuwa na timu bora zaidi. Ni msimu ambao tunataka kumaliza tukiwa tumeshika nafasi moja kuliwakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa.
Kumaanisha nafasi nne za juu.
Nne za juu. Na kwenye hizo nafasi nne za juu tunatamani ziwe zile mbili.
Ya kwanza au ya pili?
Ya kwanza au ya pili, ili tuende Champions League. Kwa sababu huko ndiko ambako wanacheza watu wenye akili timamu.
Isa, hebu rudia tena. Labda nimesikia vibaya.
Champions League ndio sehemu ambayo wanacheza watu wenye akili timamu.
Na nyie mnahitaji nafasi ya kwanza au ya pili?
Ya kwanza au ya pili. Huko kwingine tunaombaomba Mungu tu. Lolote linaweza likatokea, lakini sisi tunataka hizo nafasi mbili. Ya kwanza au na inawezekana Chagamba, ukikumbuka msimu uliopita sisi tuliongoza ligi.
Sawa. Nakumbuka ile.
Zile nafasi za juu zote sisi tulikazi.
Ya kwanza mlikaa, ya pili mlikaa.
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Jambo pekee ambalo tulishindwa ni kwamba tukitoka kule juu kurudi ilikuwa mtihani.
Isa,
Lakini kukaa tulikaa.
ngoja Isa, niyo mlianza kukaa nafasi zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho.
Zote, ya kwanza, ya pili. Chagamba mpaka ile ya 13 tunacheza playoff. Tulipokuwa ya 14 tuliposhika 13 hatukurudi tena. Kwa hiyo msimu huu hatutaki kurudia makosa.
Ndio.
Sawa. Tukikaa nafasi ya kwanza itakuwa ni ngumu kututoa.
Ndio.
Hawa wachezaji Chagamba wanajua mpira kaka.
Wanajua mpira eh?
Nakutumia video zake.
Au wenye roho ngumu hao.
Wenye roho ngumu hao.
Isa, kuna jambo moja nataka nikuulize. Wewe umesema kwamba lengo la Fountain Gate ni kukaa nafasi ya kwanza au ya pili. Kati ya Young African na Simba, hawa ndio wawili ambao wanashika hizi nafasi za kwanza au ya pili. Unahisi nani atakuwa mlegevu kukuachia nafasi ya pili au ya kwanza? Ndio atakayeachia?
Yanga sana jiona tayari baba lao.
Mnamtoa pale Yanga.
Tunapiga kwenye mshono afu tunakaa. Na ndio maana tunataka tuanze nao hao.
Hawa hawa mwakatishe tamaa.
Hao hao. Wanasema sijui wana nani wachezaji wao wale. Kwa wale tunapiga wale afu tunakaa.
Wana Conte.
Kwanza Chagamba, unajua tukimpiga Yanga tumeitikisa nchi.
Ni kweli.
Yaani ule msimamo tumeutikisa kiki.
Au kai sawa tena.
Watu wanasema hawa.
Hawa wana nini leo?
Sasa unajua ule uoga wao ndio tunapata nafasi tena kufanyaje?
Ya kuendelea kuwapiga wengine.
Ya kuwapiga wengine.
Akonye mnataka kianzio hichi mapema tu.
Kianzio kiwe mapema ili tutume ujumbe kwa watu wote ambao wanatuchukulia poa.
Bwana Fountain Gate imejipanga.
Na inawezekana Chagamba.
Mmejipanga Isa. Mimi nitakutafuta lakini Isa nialike basi.
Inawezekana. Tanzanite Day. Bwana, Tanzanite Day tutaifanya wiki ya mwisho kuelekea kwenye msimu mpya. Yaani kwenye tarehe 10, 10 na ngapi hapo tutafanya Tanzanite Day. Chagamba uje.
Mimi nitajitahidi kufika.
Uje Babati.
Nitajitahidi kufika.
Uje ulione timu.
Nije nione timu.
Uje uone uwanja bora.
Majitu yenye roho ngumu. Wacha wewe.
Uje uone mashabiki bora nchi hii wa Fountain Gate.
Ile Tanzanite Gwara, nafikiri ni kampeni ulianzisha wewe. Lengo ilikuwa nini kwa mtu ambaye anasikiza kwa mara ya kwanza?
Ile ilikuwa ni kuunite watu. Yaani kuwafanya watu ambao walikuwa hawana mapenzi na timu yetu waweze kuwa na mapenzi na timu yetu. Yaani kuwafanya Watanzania wote waamini kupitia sisi. Kwa sababu ukitoa mpira, sisi ni timu ambayo inafanya kazi na watu wengi kwenye maeneo mengine tofauti tofauti, shule, kwa maana ya elimu, michezo kama hivyo. Kwa hiyo tuliandaa ile kampeni ili kuwaleta watu wawe pamoja.
Pamoja.
Lakini baadaye tukasema kama mbwai na iwe mbwai.
Mbwai. Mbwai.
Na tulifanya mbwai kweli.
Ile niliiona ile.
Tunakumbuka ile mbwai. Kwa hiyo tunairudia. Hii ni kama mbwai na iwe mbwai season 2.
Wakati mnacheza nyumbani, timu kubwa za Kariakoo zilikuwa zinapata ugumu, especially Simba msimu uliopita.
Hata tusahau. Hata tusahau.
Kwani mliofanya nini wale?
Tuwafanye. Ila mifumo.
Ile ni mifumo. Wasimlaumu kijana
Wasimlaumu kijana. Ila mifumo kaka. Kwanza ule uwanja una siri moja.
Ndio.
Ukiwa mgeni lazima upate tabu. Yaani lazima ukutoe ushamba kidogo. Ndio kilichotokea kwa Simba. Sawa. Alafu wale wengine wale ndio hivyo tu tena. Mambo ya jinsi gani? Lakini hamna.
Mambo ya jinsi gani, mambo gani Isa?
Kama ndugu zao. Unaelewa mambo ya jinsi gani?
Hawa wanazungumzia Yanga tu.
Au Yanga. Kama sio mambo ya jinsi gani? Sababu ile mechi mpaka dakika 28 hawana shot on target.
Ndio kilichotokea hapa sasa.
Sasa nini? Ndio mambo ya jinsi gani hayo? Kwa hiyo sasa tunataka awamu hii, unajua pia tumepata darasa kubwa msimu huu. Kwamba wakati fulani lazima uwe na roho ngumu ili kupata matokeo.
Ndio.
Uwe na watu majasusi ndani na nje. Kwa hiyo tumeshajikamilisha kwenye hizo idara na ndio maana tumeleta watu wengi ambao wanaongea Kiingereza.
Ambao hawaelewi Kiswahili.
Ambao hawaelewi Kiswahili.
Mambo ya jinsi gani hapa yatakuwa magumu.
Mambo ya jinsi gani hapo? Haya yatakuwa magumu.
Lakini mmewapunguza watu wa mambo ya jinsi gani ndani?
Hivyo hivyo tumeomba Mungu, lakini naamini tuko sawa. Tumeomba Mungu,
Lakini unaamini kwamba Yako vizuri.
mambo yako vizuri.
Issa, mimi nataka waage mashabiki wa Fountain.
Bana, tukutane Tanzanite Day September. Inaweza kuwa September 10. Tukutane Tanzanite Day Babati. Halmashauri ya watu wa Babati ambayo imejaliwa maua.
Issa nije basi.
Karibu. Kwa hiyo kubwa, lakini watarajia kuiona timu ambayo itakuwa imara zaidi. Unajua kuna ambao wanaamini kwamba sisi tumekaa kimya hivi hatujasajili na hatuna timu.
Ni kweli, mimi wa kwanza.
Wewe wa kwanza. Kaka, nakupa pole.
ila ule ujio Ule ujio.
Tumetikisa nchi.
Umetikisa ule Issa. Bwana Issa Mbuzi, msemaji wa Fountain Gate, alikuwa akizungumza kwenye kile ambacho kinatembea mtandaoni ya kwamba wamechukua wachezaji 10 kutoka Nigeria, lakini ulichokisikia kutoka kwake ndio hicho na ndio uhalisia ambao yeye ameuzungumza, sio hicho mnachokizungumza ninyi mtandaoni, si ndio Issa?
Sahihi.
Sahihi. Haya bwana, Tanzanite kwa raha.
Tukutane hapo. Tukutane.
Haya bwana, lakini wakija Simba tena wale wasimlaumu kijana.
Awamu hii.
Ila wakija wa mambo ya jinsi gani?
Nafikiri tukutane msimu ukianza. Au unasemaje?
Nakubaliana na wewe.
Lakini lawama kwa vijana, wasitoe lawama kwa vijana.
Ni mambo ya kawaida, mifumo tu.
Mambo ya kawaida. Mifumo. Mambo ya jinsi gani?
Kata.